Yes, wanangu wa Arsenal bila shaka watamani kabisa kusikia taarifa zilizokuwa zinaendelea za michezo kuanzia jana hapo usiku mpaka leo. Hata vipindi vya michezo inawezekana wakawa wanasikiliza tu taarifa za nyumbani, ikifika kimataifa wanachumpa ama wanayeyuka, hawataki kabisa kusikia kuhusiana na hilo. Karibu sana kwenye tetesi za usajili barani Ulaya, tukujuze kile ambacho kinaendelea kujiri katika eneo hilo pia la usajili. Arsenal kafungwa goli 4-1 jana kwenye zile harakati za kutafuta tiketi ya kwenda kupata ubingwa wa ligi kuu ya pale nchini England. Mimi naitwa nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, karibu kwenye tetesi za soka, na tunaanza na kikosi cha mashetani wekundu Manchester United. Wenyewe wamesema kwamba bado nia yao ni kubwa ya kumhitaji mshambuliaji nahodha wa kikosi cha Spurs, nahodha wa timu ya taifa ya England, namzungumzia Harry Kane, lakini wao wanasema kwamba hawataki janja janja, hawataki kuzungushwa zungushwa, kwa maana mpango wao mkubwa ni kama wanapeleka ada ya usajili basi mzigo utiki. Kama mzigo unashindikana kutiki basi wawekewe kiasi ambacho wao wanaweza kukifanya. Hawataki kusumbuliwa katika swala zima la mikataba. Harry Kane mpaka tunavyozungumza hivi sasa ana umri wa miaka 29. Ninavyozungumza na wewe hivi sasa, na amekuwa na wakati bora sana ndani ya kikosi cha Spurs, lakini United hawataki mvutano kuhakikisha kwamba wanampata Harry Kane kutoka Spurs na kwenda kumpeleka moja kwa moja ndani ya kikosi chao cha United. Lakini pia kuna taarifa kuhusiana na goalkeeper raia wa Spain, namzungumzia Raya, goalkeeper ambaye amekuwa na wakati bora David Raya, na ameonyesha uwezo wake. Na wakati huo pia ukimzungumzia goalkeeper huyo David Raya pamoja na mshambuliaji wa Uingereza na Brentford Ivan Toney, wote wana miaka 27. Chelsea wameonyesha nia kuwahitaji sana wachezaji hawa katika wa mwisho wa majira ya joto. Wote wanatoka Brentford na wote wana miaka 27. David Raya ni goalkeeper wa kikosi cha Brentford, lakini pia Ivan Toney ni mshambuliaji wao, amekuwa na wakati bora sana. Chelsea hivi sasa hali yake ni tete. Jana wamekandwa pia goli 2-0 dhidi ya Brentford na kuendeleza rekodi ya kocha Lampard, awamu yake ya pili hajapata ushindi hata mechi moja. Kwa hiyo anahitaji kuboresha eneo la goalkeeping ambapo yupo Kepa pale, lakini pia yuko Eduardo Mendy ambaye hivi sasa apata nafasi ya kucheza. Eneo la ushambuliaji limekuwa na changamoto. Jana mwalimu Frank Lampard aliamua kumtumia Pierre-Emerick Aubameyang, raia wa Gabon, lakini hakuna chochote ambacho alikifanya, hakuisaidia timu yake kupata walau goli hata moja kwenye mchezo wa jana. Kwa hiyo Chelsea wanafikiria kwamba ili kupata mshambuliaji typical striker, wanasema hivyo, typical number 9, inabidi wamchukue Ivan Toney kutoka Brentford aje kuwasaidia katika eneo hilo la ushambuliaji. Ivan Toney ni mshambuliaji wa daraja la juu, ameitwa timu ya taifa ya England kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao ni muhimu pia kwenye kikosi cha Brentford na timu ya taifa ya England. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na majogoo wa jiji Liverpool, jana wakishinda mechi yao goli 2-1 dhidi ya West Ham United. Sasa kuna taarifa kwamba wametoka jiji la Anfield kuelekea mpaka jiji la Milani, ndani ya kikosi cha International Milan kwa ajili ya kuhitaji huduma ya nyota wake. Huyu ni kiungo wa kikosi hicho, namzungumzia nyota Nicolo Barella. Huyu ni Muitalia miaka 26. Licha ya kukataa kumsajili kiungo huo wakati wa Uingereza Jude Bellingham msimu huu kwa sababu ya bei ya juu ya Borussia Dortmund, wanafikiria sasa kwenda kumsajili Nicolo Barella miaka 26. Jude Bellingham alikuwa anaivutia sana Chelsea, United hata Liverpool, lakini Liverpool walijitoa kwenye hiyo vita mara baada ya kuona mambo ni mazito, bei yake iko juu. Kwa hiyo ameenda kwa Nicolo Barella raia wa Italy ambaye anakipiga ndani ya kikosi cha International Milan, na kwa mujibu wa Express wanaripoti kwamba Liverpool mpango wao ni kuhakikisha kwamba wanampata Nicolo Barella na kila kitu kiende vizuri kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia taarifa nyingine za usajili ni kuhusiana na vilabu vingine, achilia mbali Liverpool, majogoo jiji ambao hawana msimu mzuri sana hivi sasa, na taarifa pia kuhusiana na vilabu vya Arsenali, washika mtutu wa London, lakini pia Tottenham Hotspur na Newcastle United. Vilabu hivi vinavutiwa na mshambuliaji Brazil, naye ni winga Unaweza ukazungumza hivyo. Rafinha ana miaka 26 hivi sasa. Rafinha alikuwa yuko Leeds United. Alipotoka Leeds United akajiunga na FC Barcelona. Sasa klabu ya Arsenal, klabu ya Newcastle United na klabu ya Spurs inamhitaji Rafinha kurejea tena kwenye ligi kuu ya pale nchini England kutoka Barcelona, na wao wanafikiria kuweza kumnunua ili kupata pesa zaidi. Wakati huo mpango mzima wa Barcelona hapa ni kumuuza Rafinha na nyota wengine. Lengo lao ni kutengeneza mazingira rafiki ya kumrejesha La Pulga, Lionel Messi ambaye inaelezwa kwamba huenda akarejea ndani ya kikosi cha Barcelona. Kwa hiyo katika kurejesha nyota huyo ambaye yuko PSG na miaka 35 hivi sasa, kuna ulazima pia wa kuuza nyota kama kina Rafinha na nyota wengine ili kupata mzigo wa kutosha. Hizi ni ripoti kutoka Spain ambazo zimekuwa zikieleza kwa ukubwa wake pia kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia tetesi ziko nyingi. Tuelekee ndani ya kikosi cha AC Milan. Hiki ni kikosi ambacho hivi sasa kipo hatua ya nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Ulaya. Wanacheza dhidi ya International Milan. Mechi ya kwanza ikipigwa pale Giuseppe Di Meazza. Lakini mechi ya pili inapigwa San Siro. Usishangae uwanja ni mmoja, lakini mechi zinapigwa mbili tofauti na viwanja vinatambulika kama ni viwanja viwili tofauti. Uwanja wa San Siro ni uwanja ambao unatumiwa na vilabu vikongwe pale Italy, AC Milan pamoja na International Milan. Wakiutumia AC Milan ule uwanja unaitwa San Siro, wakiutumia International Milan ule uwanja unaitwa Giuseppe Di Meazza. Kwa hiyo bana, wameelekea AC Milan pale, na kuna taarifa kwamba winga wake matata Mreno Rafael Leao, moja kati ya mawinga ambao binafsi na usudi ni moja kati ya wachezaji ambao na usudu sana. Kuna kipindi nilikuwa natamani atue Chelsea pale ili aonyeshe mambo, lakini taarifa ni kwamba Rafael Leao amekataa dili la kwenda kujiunga na Real de Madrid ambayo tayari ilishatuma ofa. Amekataa ofa ya kujiunga na Madrid, lakini pia amekataa ofa ya kujiunga na klabu ya Chelsea, kwa maana ya kwamba inawezekana akasalia ndani ya kikosi cha AC Milan na miaka yake 23. Hii ni taarifa ambayo nimekupenyezea hivi sasa. Rafael Leao, mtazame hapo, mmoja kati ya wachezaji ambao amekuwa katika wakati mzuri kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia Mauricio Pochettino, kocha ambaye anapewa nafasi kubwa kwenda kujiunga na Chelsea, anasema kwamba amtumii wakala wakati anapojadiliana kuhusu kuteuliwa kwa kocha mkuu mtarajiwa wa Chelsea. Unajua makocha wengi wamekuwa na mawakala. Inapokuja dili kama hii bana ya klabu kuzungumza na kocha, kocha anampeleka wakala wake anakwenda kuzungumza. Lakini yeye Pochettino anasema kwamba yeye hatumii wakala, anakwenda yeye kama yeye, asikilize ofa kama yeye, aikubali ofa yeye kama yeye, alafu afanye kazi yeye kama yeye. Anapata nafasi kubwa sana ya kuwa kocha mpya wa kikosi cha Chelsea mara baada ya makocha wengine mazungumzo kwenda mrama. Kina Luis Enrique mazungumzo yalikwenda ndivyo sivyo, kina Julian Nagelsmann pia mazungumzo ya kwenda vizuri. Kwa hiyo inawezekana Mauricio Pochettino akakabidhiwa kikosi cha Chelsea. Kocha wa zamani wa Spurs, kocha wa zamani pia wa PSG Paris Saint-Germain atapewa dili na kikosi cha Chelsea. Asante sana. Hizi ni tetesi za soka. Leo ni Alhamis ya tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2023. Asante sana kwa kuwa na sisi. Tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @VOT_media. Mimi napatikana kwa jina moja tu, Instagram yangu pale unanipata kwa jina la Jacob Mlai _. Mitandao mingine Facebook na Twitter ni Jacob Rich Mlai, unanipata kwa uzuri. Nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Enjoy. Kama hujasikia taarifa kuhusiana na timu yako wakati mwingine, ila hizo ni tetesi za soka siku ya hivi leo. I'm out.